Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Hii ndiyo sekta inayoongoza hapa nchini kwa kuingiza fedha za kigeni na zimefikia dola bilioni 3.37. Hii ni zaidi ya shilingi trilioni 8. Kimsingi, sekta hii imemrejeshea shukrani Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake binafsi za kutoka ofisini na kwenda kushiriki katika utengenezaji wa filamu ya Tanzania The Royal Tour. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, idadi ya watalii nchini imeongezeka kutoka 922,692 mwaka 2021 walioipatia nchi mapato ya dola za Marekani bilioni 1.31 hadi watalii 1,808,205 mwaka 2023 ambao wameingiza dola bilioni 3.37 nilizozitaja awali. Kwa kuongeza idadi ya watalii wengi baada ya mlipuko wa Uviko 19, Tanzania sasa inashika nafasi ya pili barani Afrika baada ya Ethiopia, na kwa kuongeza mapato makubwa inashika nafasi ya tatu baada ya Morocco na Mauritius. Tanzania imeendelea kutambuliwa pia kimataifa na kupata tuzo mbalimbali. Baadhi ya tuzo hizo ni tuzo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo kwa miaka 5 mfululizo imekuwa hifadhi ya taifa bora barani Afrika. Tanzania pia imekuwa nchi ya saba miongoni mwa nchi 18 duniani zilizo bora kutembelewa kiutalii kwa mwaka 2022, na hifadhi ya taifa ya Serengeti imeorodheshwa kama eneo maridhawa la kutembelewa mwaka 2023. Na hali kadhalika hifadhi hiyo ya taifa ya Serengeti imeshika nafasi ya tatu ya vivutio bora vya asili duniani kwa mwaka 2023.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.